Ya kwanza ni urafiki wa manufaa ama utility friendship. Huu ni urafiki ambao pande zote mbili zinakuwa zinanufaika kutokana na uhusiano waliokuwa nao, na manufaa haya yanaweza kawa ni manufaa ya kifedha ama manufaa ya kiushauri tu wa kiutaalamu ama msaada wowote ule ambao pande zote mbili wanakuwa wanaona kwamba kuna kitu ana benefit kutoka kwa mwenzake. Na aina hii ya urafiki itaendelea pindi tu kama manufaa haya yanakuwa bado yapo, na huwa yanaisha pindi pande moja ama pande zote zinaona kwamba hazinufaiki tena na urafiki huu. Ndio maana unaweza ukaona kwamba kipindi unasoma shule ya msingi ama sekondari ama popote pale, ulikuwa una rafiki yako ambaye ulikuwa unaongozana naye kila mara, ama ulikuwa unafanya kazi sehemu fulani, una rafiki yako unaongozana naye kila sehemu. Lakini ilipotokea mmemaliza shule au ilipotokea umehamishwa kazi au umeacha kazi, unashangaa umepoteza kabisa mawasiliano na huyo rafiki au mmeacha kabisa kuwasiliana. Na hii haimaanishi kwamba mligombana, hapana, ila kile kitu ambacho kilichokuwa kinawaunganisha mara ya kwanza hakipo tena. Ndio maana inashauriwa kwamba sio kila mtu ambaye unakutana naye ni wa kumwambia siri za maisha yako, kwa sababu kuna mahala unaweza ukawepo ni kwa muda tu. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ambayo ilielezewa na Aristotle. Kuna aina ya pili na aina ya tatu ambayo tayari nimeshazieleza kwenye posti.